Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumbe Babas, mwandishi msomi, nikiwa maeneo ya Ola City jijini Arusha, na kikubwa kilichonileta huku ni kuongea na Imamu Himbali ambaye ni miongoni mwa washtakiwa waliokuwa wakishtakiwa katika kesi ya ugaidi ambao walikamatwa mwaka 2014, lakini katika awamu hii ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan DPP ameona kwamba hawana hatia, kwa maana ameshindwa kuthibitisha yale ambayo yalisababisha wakamatwe kwa kesi ya ugaidi, na yuko leo hii nyumbani kwake hapa anayakuzungumza juu ya kile ambacho kilisababisha yeye kukamatwa pamoja na wenzake 61. Kwa mkupo wao wameachiwa watu 28 huku wawili wakiwa wamefariki. Kwa hiyo waliobakia magereza katika kesi hiyo hadi hivi sasa ni watu 31. Ana lipi la kuzungumza na Watanzania na ujumbe maalum?
Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ajma'in wa ba'd. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wageni maalum mlioalikwa kufika hapa na viongozi wa jukwaa la vijana wa Kiislamu Arusha pamoja na viongozi wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA na pamoja na viongozi wa taasisi zingine za dini yetu ya Kiislamu. Kwanza na hapa salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lengo, naomba nichukue tu hii fursa kwanza kumshukuru Allahu tabaraka wa taala kwa kutukutanisha sote hapa, na ili ni jambo letu la kwanza sisi kama Waislamu, na leo ni siku ya kihistoria kwetu, kwangu mimi binafsi kukutana nanyi kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kisha kuishukuru serikali ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kufutwa mashtaka yetu kwa baadhi yetu, ngaa kuna baadhi ya Waislamu bado wako magerezani, takriban watu 31 wa kesi za ugaidi. Kama ambavyo wengi wetu mnakumbuka, mimi nilikuwa ni kati ya Waislamu ambao huwa tumekamatwa tangu mwaka 2014 tukikabiliwa na mashtaka kadhaa ya ugaidi. Lengo la kuwaiteni hapa ni kumshukuru, kumwelekezea shukurani zangu Allah tabaraka wa taala, na kisha kuelekeza shukurani zetu au zangu binafsi kwa Rais Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake kufikia hatua ya kufutwa kesi, hasa baadhi au baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha tuhuma zilizokuwa zinatukabili. Tunamshukuru Allah na kisha kumshukuru Rais kwa jitihada zake binafsi kutoa maagizo kufutiliwa mbali kwa kesi ambazo washtakiwa magerezani na ambao hawana hatia na kisha waachiwe huru. Sisi kama mnavyojua, kwa takriban miaka 9 sasa upelelezi wa kesi zetu ulikuwa bado, na hivyo tulikuwa katika madhila makubwa sana gerezani. Hivyo nimeona binafsi itakuwa ni jambo la busara sana na kiimani kushukuru kwa Allah na kisha kumshukuru Rais kwa jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ametuwezeshea kufanya wepesi na hatimaye tumetoka. Na sala kushukuru ni sehemu ya dini yetu sisi Waislamu. Allah tabaraka wa taala anasema, la in shakartum la azidannakum, na pindi mtakaponishukuru basi nitakuzidishieni katika mengi ambayo ninyi mnayo. Na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sana alaikum ma'rufan fakafi'u, yeyote ambaye atafanya kwenu nyie jambo jema basi mlipeni, na kama hamna la kumlipa basi muombeni. Sisi tunamwombea rais na serikali yake basi waweze kuyaelewa na kuiona haya ambayo Watanzania wanakutana nayo hayapaswi na hawastahiki kuwa nayo. Kwa mimi binafsi nashukuru sana, na kisha nashukuru Waislamu wote kutoka sehemu mbalimbali nchini waliokuwa wanakuja kututembelea na kutoa misaada yao mingi tu, na msaada mkubwa waliokuwa wakitoa ni msaada wa dua. Hakika Allah atawalipa, sisi hatuna cha kuwalipa.
Hivi leo mimi nimewaita walau kutoa shukrani zangu kwa Rais Samia na Waislamu wote ambao walikuwa wanafunga na kutuombea kutoka magerezani na kuungana na familia zetu. Lakini pamoja na shukrani na ushauri kwa upande wa serikali, serikali yangu tukufu, na ushauri kama nukta 6-7 hivi. Ushauri wa kwanza, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake vyote, hasa kuhakikisha msongamano wa mahabusu na wafungwa umepungua magerezani, lakini bado panahitajika jitihada kubwa zaidi tena zifanyike maksudi kuondosha kesi zisizokuwa za msingi wowote, tena zilizochukua muda mrefu bila upelelezi kukamilika. Na hili ndio limepelekea msongamano mkubwa sana magerezani, ingawa jitihada zipo zinafanyika na uhalisia unaonekana. Ushauri wa pili unahusiana na msamaha kwa wafungwa. Ningetoa ushauri kwa kuwa nimetoka gerezani, kwa uzoefu niliokuwa nao, basi serikali itoe msamaha zaidi kwa wafungwa wa namba kubwa hizi ambao wamekaa muda mrefu, wengine hukata tamaa, na pia msamaha wahusu wagonjwa, wazee pamoja na vichaa. Hawa ni wafungwa wasiokuwa na maana yoyote wala tija yoyote, hawazalishi chochote wala kuingizia chochote serikali. Kuwaacha hawa inakuwa ni sehemu ya kuwa na msongamano mkubwa sana magerezani. Kisha kuna wafungwa mafere na zola wageni kutoka nchi mbalimbali, basi ingekuwa ni vyema serikali ikawarudisha makwao. Hawa wanatakiwa kuhurumiwa zaidi kwa sababu wanakuwa na changamoto nyingi sana. Ushauri wa tatu, upelelezi bado ni changamoto kubwa kwa baadhi ya makosa, mfano kuna wanyamapori, kesi za ugaidi na mauaji. Upelelezi unatakiwa ufanyike kwa kina na watu watoke. Na ushauri wangu wa nne, naomba Waislamu wadumishe umoja na mshikamano, kuyaangalia yatakayowapelekea kuwa na manufaa makubwa katika dini yao, hasa kuwa na misingi ya kufanya vitu ambavyo vitakuwa na athari endelevu kama vile kujenga vituo vya afya, hospitali pamoja na mashule, kuacha migongano isiyokuwa na maana wala tija. Ushauri wangu wa tano, kuwasaidia mayatima ndani ya mfungo wa Ramadhani na kuwasaidia wafungwa na mahabusu, hasa kuwafuturisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hili ilikuwa ni jambo endelevu sana kwa Waislamu wa mkoa wa Arusha na sehemu zingine, lakini nawaasa Waislamu kote nchini kuangalia mahabusu na wafungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iftari zisiishe, kwa sababu kule inakuwa ni faraja kwao kwa mazingira yaliyoko. Na kuwafuturisha hawa ni katika wahitaji wa muhimu sana. Dua zao, kwa kuwa tulikuwa kule, dua zao ni muhimu sana kwa Waislamu, na inshallah Allah awawezeshe inshallah. Ushauri wa sita, kusameheana baina ya Waislamu, kutoangalia makosa ya Muislamu kwa kufanya hichi. Na mwezi wa Ramadhani mwezi wa kusameheana zaidi, hata kama sio mwezi wa Ramadhani, ni jukumu letu sisi kusameheana, kwa sababu ndio dini yetu inatufundisha. Ama ushauri wa mwisho, kujitoa na kujitolea kwa mali na nafsi katika kuendeleza Uislamu wetu, na tuweze kuweka athari kubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza hilo aliposema, inna Allah ashtara minal mu'minin amwalahum wa anfusahum. Bas, baada ya kuyasema hayo, nashukuru sana kwa kuja, na nawaomba ninyi mliofika hapa na Watanzania wengine tudumishe mshikamano, tudumishe umoja na tuendelee kumwombea rais wetu Bi Samia Suluhu Hassan afya njema, atimize ndoto zake za kuliongoza vyema taifa letu. Na sisi kama viongozi wa dini tunamwombea kwa Allah Tabaraka wa Taala amwepushe na kila shari, yeye mwenyewe binafsi pamoja na serikali yake anayoiongoza. Amwomba Allah Tabaraka wa Taala ainusuru nchi yetu na kila shari Namuomba Allah tabaraka wa taala atuondoshee maradhi yanayotesa dunia, basi Watanzania waishi kwa hali ya kuwa na siha njema kabisa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri. Wenu Imam Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni sehemu ya kwanza ya yale ambayo ameongea Imamu hapa, lakini pia kuna content au habari tofauti tofauti ambazo tumemuuliza maswali ambayo tutaendelea kuzirusha kupitia Global TV ili ipate kuwa sehemu pia ya serikali wa Tanzania kuona na kujifunza katika maisha ya kawaida ya gerezani na ya nje ya gerezani. Wale wanaotoka kule wana experience gani, wana uzoefu gani ambao wakija kutueleza sisi ambao tuko nje inaweza ikatufanya tuendelee kuishi na kuona kwamba magereza salama kabisa ya kuishi na uhuru na thamani sana. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas, weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.